Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imepanga kusikiliza kwa njia ya maandishi kesi ya wananchi watano wa Loliondo dhidi ya Waziri wa Maliasili na Utalii kuhusu ardhi ya vijiji vya Loliondo kwa pori tengefu la Pololeti. Shauri hilo namba 21 ya mwaka 2022 la maombi ya mapitio ya sheria Judicial Review Application dhidi ya tangazo la Waziri wa Maliasili na Utalii GN namba 421 tarehe 17 Juni 2022 kuhusu ardhi ya vijiji vya Loliondo kuwa pori tengefu la Pololeti linasikilizwa na Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, Joachim Tiganga. Katika shauri hilo, waleta maombi watano kutoka vijiji vilivyoathirika wanaiomba mahakama iagize serikali kuondoa zuio dhidi ya wananchi kuingia kwenye eneo la kilomita za mraba zaidi ya 1500 ambalo wamekuwa wakitumia kwa ajili ya malisho ya mifugo yao na kwa ajili ya kufanyia shughuli za imani yao. Aidha, waombaji hao wanawakilishwa na mawakili watetezi Mpale Mpoki, Jeremia Mtobesya, Dennis Moses na Jonas Masiaya, huku wajibu maombi Jamhuri wakiwakilishwa na mawakili Peter Mseti na Jacqueline Kinyasi. Wakili Mpoki aliomba mahakama hiyo kutokana na muda kuwa mdogo, shauri hilo lisikilizwe kwa njia ya maandishi na kuomba muda wa wiki 3 kuwasilisha hoja zao, ombi ambalo halikupingwa na upande wa Jamhuri na jaji. Waombaji hao wanaiomba mahakama kutengua tangazo la serikali GN 421 la Juni 17, 2022 kwa madai kuwa ni batili na limetangazwa kinyume na sheria na pia haikuwashirikisha wananchi kama sheria inavyotaka. Lakini pia wanaiomba mahakama hiyo itamke kuzuia serikali na mawakala wake wasifanye operation zozote kwenye eneo hilo. Akiahirisha shauri hilo, Jaji Tiganga alieleza kuwa waleta maombi hao wawasilishe hoja zao Juni 18, wajibu maombi Mei 9 na hoja za nyongeza ziwasilishwe Julai 23, na kuwa shauri hilo litapangwa kwa ajili ya kutajwa Julai 31 ambapo tarehe ya uamuzi itatolewa. Ikumbuke kuwa mahakama hiyo ilifutilia mbali pingamizi la awali la upande wa Jamhuri linalodai kutopewa nakala ya maombi ndani ya muda husika, ambapo mahakama hiyo iliona kuwa kuwapa watu nakala ya uamuzi ndani ya muda ni takwa la kisheria, lakini haitoshi tu kusema hivyo, ila ni lazima kuonyesha kuwa mtu ameathirika kwa namna gani kwa kutopewa nakala hiyo kwa wakati na kuruhusu kesi hiyo kuendelea kusikilizwa. Kutoka hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, mimi ni Ambel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.